Hafla hiyo ya uapisho imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi, Spika wa Bunge Job Ndugai, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mawaziri, manaibu mawaziri, viongozi wa dini na vyama vya siasa. Mawaziri walioapishwa ni Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Augustino Mahiga.
Mimi Augustine Philip Mahiga naapa kwamba
Wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba.
Aidha, Rais Magufuli amemwapisha Hassan Simba kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi. Akizungumza, Rais Magufuli amesema mabadiliko hayo aliyofanya kuwa ni ya kawaida.
Niliamua kufanya mabadiliko kwenye Wizara ya Sheria na Wizara ya Mambo ya Nje. Ni kwenye mambo ya kawaida. Ukiwa na timu yako na wewe ni kocha, unaweza ukamua forward ukampeleka beki, beki ukampeleka forward. Kwa hiyo ndicho nilichofanya, kwamba kwa wakati huu nafikiri timu yangu huyu nimpeleke forward, na kwa wakati huu nimpeleke beki.
Na kuhusu jeshi la polisi, Rais Magufuli amesema anathamini kazi inayofanywa na jeshi hilo, kwani linafanya kazi vizuri licha ya kuwepo kwa kasoro ndogo ndogo, na akalitaka kuziondoa kasoro hizo. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli akazungumzia kusikitishwa kwake na upelelezi juu ya kutekwa kwa mfanyabiashara Mohamed Dewji na kusema ukimya huo umeacha maswali mengi.
Lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa, maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa, na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya.
Naye Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewapongeza mawaziri walioteuliwa na kusema kuwa imani yake kuwa watafanya kazi kwa umahiri kutokana na uzoefu wao, na akamtaka balozi aliyeapishwa kwenda kusimamia mahusiano mazuri baina ya Tanzania na Malawi.
Jukumu lenu ni kwenda kujifunza kwa haraka ili kutambua vipaumbele vilivyopo kwenye wizara zenu na muone nini tumemaliza kutekeleza, yapi yamebaki kufanyiwa kazi.
Kwa upande wao, mawaziri waliokula kiapo walikuwa na haya ya kusema.
Ni nchi ya kidemokrasia katika muktadha na mazingira ya Tanzania yako ambayo hatutabadilika kwa sababu ni ya Watanzania na Utanzania wetu, lakini yote yanayotuwezesha kusonga mbele tutayapokea ili tuweze kuwa sehemu ya dunia.
Kwa bahati nzuri, nafasi yetu ndani ya jumuiya ya kimataifa ilishatafutwa vizuri sana na misingi ikawekwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo tunaweza kusimama na kusema Tanzania ina marafiki wengi. Hatuna adui duniani.
Katika hafla hiyo, mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amewapandisha vyeo manaibu makamishna watano wa jeshi hilo kuwa makamishna. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Sauda Abdallah, ZBC.